Mi maneno yenye ilinivuta ni maneno yenye alisema, mie kwa watu wa Bowling Green nitawafanyia kazi na nitakuwa na nusu ya upungufu ya bei. Tukasema sema tutapatana bei hivi, napasha nipunguzie watu ya Bowling Green hivi. Nikasema huyu mtu napasha nimwite.
Na kwa yale ambayo aliweza kuyaongea kwenye mtandao wa kijamii, kweli siku ya leo umeyaona?
Kwa yale aliongea siku ya leo nimeyaona. Naitwa jina langu Mariamu.
Ndio, asante sana. Okay, vizuri sana. Habari za saa hizi tena fundi wangu?
Sijambo.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya.
Kazi umeichangamkia?
Kama kawaida.
Bonjour papa.
Bonjour.
Mzima?
Ça va.
Kifaransa mimi kinanishinda. Okay, fundi, ni kwamba nimeweza kuja kukutanana na moja kati ambayo mama ameweza kuja kuongea, tuliweza kufanya umbea fulani hapa.
Ndio.
Kabla hujaja tulifanya umbea fulani na mama hapa. Tulizungumza naye sasa nini, ila kuna kitu ambacho mama alikuja kusema kwamba ya kuna neno ambalo mama alikuja kusema kulingana na bei ambayo alikuja kuona kutofauti, kuna utofauti mkubwa sana kati bei alizoweza kuambiwa zamani na bei ambayo amekuja kuikuta kwako. Kuna utofauti kweli, mwenyewe amekuwa shahidi wa mambo kama na hayo. Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba hongera sana, kwa sababu hata yale ambayo niliweza kuja kutangazia jamii kweli yanapata nini ushahidi fulani, watu wanayatolea ushahidi. Lakini pia jambo ambalo nimekuja kugundua ni kuhusiana na neno ambalo alikuja kusema njia ya maji iliweza kuja kuonekana na tatizo, hivyo basi ikaja kuleta sababu ya kuja kugharimu pesa ambazo hakutarajia, haiza hakutegemea. Sijui fundi, kuna tatizo gani ambalo watu wameweza kukutana nalo kwenye ile nyumba?
Tatizo ambalo mama alisema ni mfumo wa maji wa bomba huko juu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia walipoishushia na mwendo ambapo itaenda kwenye connection ya ile tio kubwa ile tunaita main su ni mbali. Sasa yale maji ili yatembee ile safari atafika, kwa sababu unajua, kumbuka mtu anapoosha vyombo lazima pawe na labda ugali nini unapoenda na ile maji. Kwa hiyo safari kwa sababu ni ndefu itasababisha ile tio ijae na inakuja baadaye inaziba. Kisha ziba maji yote sasa, ili yaendelee anakosa njia, anamwagika hapa basement.
Okay.
Kwa hiyo ndicho mshauri mama, hata nitakapotengeneza baada ya miezi 2 issue itarudi. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, sipendi baada mama asumbuke. Nikamwambia mama, ingekuwa vizuri ni hii njia walioipa mbaya, nitatoa ile njia niipe njia nzuri ya karibu ambapo maji yatakuwa na urahisi wa kwenda. Ikabidi sasa kufukuta hiyo, tanaomba gharama 3,000 kwa sababu ni kazi nyingine ambayo iko tumeigundua baada ya kusikilizana na haya hii kazi aliyonipa.
Sasa endapo ungeweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kupitisha hayo maji kama njia yake kawaida yalivyokuwa yametangulia, sawa, unyooshe kama alivyokuwa yametangulia, yani ingegharimu kama vile dala elfu ngapi, aza dala mia ngapi, aza vile dala ngapi?
Kwanza nilikuwa nimemwambia itakuwa bure, sijui kama mama anakumbuka.
Ilikuwa
Kwa sababu hiyo ndio aliyoniitia mawazo ya kuweka vyumba ilikuwa bado aliniitia ile kazi. Sasa baadaye sasa aliponisikiliza kwamba hapa panaweza kutoka hata ingine vyumba, basi mama akawa amepandia pale. Kwa vile amenipa hii kazi, nikamwambia mama, hii nitaweka kwa ofa kwa bure, nitakuchaji hii vyumba tu. Sasa baadaye sasa nilipokata ile tio niunganishe vizuri, kwa sababu kumbuka maji alipokosa njia alikuja huku juu akapasua tio. Kwa hiyo maji alipokosa njia akaforce akarudi nyuma akapasua ingine njia. Sasa nilikuwa nataka nikate alafu niunganishe ile sehemu ambayo ilipasuka. Nikakuta sasa ile haina, ndio nikakuta ile issue kwa sababu maji yote alirudi huku hapa. Ndio nikamuita mama na mzee pamoja na yule vijana, nikawaeleza hii tatizo ile, hata nilifanya kwa bure, baadaye mtapata issue. Ilikuwa tu ni bure, hakuna malipo.
Okay, fundi, natumaini unaendelea kujihakikishia na kujiaminisha ya kwamba yote unayoyasema ni ya ukweli.
Ndio.
Lakini pia tambua kwamba huyu hapa ni mteja wako wa kwanza kabisa baada ya wewe kuweza kupitishwa kwenye maiki zetu nini.
Ndio.
So natumaini na pia ni mke wa mzee ambaye ni maarufu sana hapa.
Ndio.
Kwa hivyo Hili moja la tukio ambalo tutakaloenda kuliongelea leo litasababisha mengi sana.
Ndio.
Vipi kwa mteja wa kwanza, kuna bonus gani ambayo inaweza ikaongeleka kwa sasa?
Bonus ipo. Cha kwanza kama alivyosema mama, hapa tulipo kupata choo ilikuwa hai.
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho kwa kweli wale wafundi wa kwanza ni kweli, lakini kuna ofa niliyompa ya utaalamu ambapo nitaweka choo. Baadaye utakuja kushangaa.
Kweli.
Nitaweka choo sehemu ambapo kila mtu atashangaa. Lazima watu hapa wapate choo.
Ndio.
Hiyo ndio ofa ya mteja wa kwanza. Hakikisha vyumba vya hapa vinapata choo. Kwa hiyo nyingine kazi ambayo nitajituma na utaalamu na akili ambayo nitatumia ili wapate choo.
Asante sana mama. Vipi mama, na wewe ungetegemea, ulikuwa unategemea ofa labda fundi angeropoka ofa gani hapo?
Ni yeye peke sijui. Mimi nilikuwa namwambia fundi nitoshe hata kidogo fundi, 3,000 ni nyingi.
Lakini
Pale ndio tulikuwa sasa vile hatuelewani kidogo.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa penda nitoshe tu kidogo tu.
Kidogo fundi, kidogo unasikia mama anasema kidogo.
Yeah. Oh, na mimi nirizike kidogo nianze na mimi kutangaza injili.
Hey. Unasikia? Utangaze injili.
Yeah.
Tumwambie kwamba mama, acha kwanza tumalize kazi, tuboreshe.
Ndio.
Akishafurahia ndio atasema kumbe kuna bonus pale. Kwa sababu kama mama alivyosema kuna vitu vingine ambavyo nitaofa. Kuna mama nilimwelezea, kuna mashine iko pale nitaifunika, ilikuwa wazi. Kwa muda wote wako wanaishi hapa, wanaishi kwa makosa. Kuna mashine itakiwa ifunikwe. Kwa sababu kuna harufu fulani isirudi ndani, iende nje. Tena ingine kuna tio ambayo nitaweka ya kutoa harufu nje ili isirudi ndani. Ukiangalia system walio, unajua tunaponunua nyumba wazazi wetu hawajui. Sasa kuna mambo mengine wanakufurahi ili nyumba uifurahie uinunue, lakini vitu vingine vyote ni vya ujanja ujanja. Kuna system ya maji hapo nitaitoa, niweke kingine system nzuri ambayo mama haitasumbuka. Na kuna ingine mama nilimuonyesha kule chini, tio imeshuka, imelemewa, nitaipandisha bila kumchaji hela. Kuna hela kidogo ambayo nimeweka. Ndio maana ile 3,000 niliona nikitoa takosa, nitashindwa kuboresha vitu.
Kwa hivyo hiyo 3,000 ambayo uliweza kuja kumuomba kwenye upande wa kuweza kuboresha mfumo huo wa maji ili uweze kukaa vizuri na usije kusumbua tena. Ina maana kwamba hizo 3,000 zimeenda kugusa hizo zingine nafasi nafasi ambazo utakazokuwa kama vile unaenda kuboresha boresha, kwa sababu kuna mashine ambayo unatakiwa uifunge vizuri, uifunike, kuna tio ambayo unatakiwa uelekeze mrija wake kwa nje ili harufu isianze kukaa ndani. Kwa hivyo hiyo 3,000 imeenda kugusia gusia kote huko, ni kama vile imeenda
Inagusa gusa popote. Kwa sababu nilipoona mama anasema nipunguzie, nikaona kuna zingine draft ambazo baadaye nisije nikasema mama naomba hii, nikasema acha niweke icover ndani.
kwa kujihakikishia kabisa na kuweza kuwavutia sana wateja wetu na wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa BG Online TV.
Ndio.
Natumaini hii ni kazi ambayo naenda kufanya.
Ndio.
Na kazi waga wanasema kwamba kazi kazini, kazi kazini ni pale ambapo umemaliza kazi alafu tena kazi nyingine imejitokeza.
Ndio.
Sawa? Umemalizana na mteja, baada ya siku mbili tatu pamejitokeza tatizo nyingine. Una lipi ambalo unaweza ukamwambia mama yetu ambaye ni mteja wa kwanza kuja kufika kwenye maiki zetu za BG Online TV na kuja kukuitisha ili kuja kufanya kazi na wewe? Una lipi ambalo unaweza ukamwambia kipindi tatizo linaweza likajitokeza tena baada ya miezi kadhaa? Kwa mfano hilo tatizo la maji tena limejitokeza kama vile ambavyo lilikuwa linajitokeza. Una lipi ambalo unaweza ukamwambia?
Kwanza mama awe na faraja kwamba mimi kazi zangu natoa miezi 6.
Ndio.
Shida ikitokea narudi.
Miezi 6.
Miezi 6.
Okay.
Ana cover kuanzia ile siku nitamkabidhi mpaka miezi 6.
Okay.
Shida na maji ikitokea nakuja yeye, mimi nakuwa kama kwa mfano kama tio nimepasuka, yeye ananunua tio kama dola 10, dola 20, alafu mimi fundi ni bure. Ile tunaita labor ni bure.
Wewe uko wapi hapo? Na kipindi ambapo hiyo miezi 6 itakuwa imepita, vipi tunaweza tukakumbusha ile swala la insurance yetu ya dola 50 inaweza ikaanza kufanya kazi sasa hapo?
Kwanza aanze naye mwezi huu wa 11.
Oya, dola 50 ina faida yake kwa fundi. Ina cover mama.
Ndio inakava kabisa.
Umeona faida yake?
Yeah.
Kweli eh?
Ina faida kabisa.
Kwa sababu angekuwa na hiyo 50 nayo hiyo. Kama nilivyosema, kazi ya 500 ni bure. Kazi ambayo ikipanda 500 tuseme ile kazi itachukua siku yote ile, ndio nitamuomba half kama alivyosema. Naomba half ile 50 najaza ile insurance yake.
Kweli.
Kwa hiyo malipo yake yanakuwa chini kwa sababu nakamata 50 yake kila mwezi. Kwa hiyo watu wa nani wa Bowling Green waanze Atakayechelewa tutafunga.
Unasikia neno huko? Kazi ukiwa umelipia insurance yako ya dola 50 tu, alafu nyumba yako imekuja kugundulika na tatizo kama vile dola 500 kushusha. Ile 50 yako itasaidia sana. Ile 50 yako itasaidia sehemu kubwa sana. Kwa hivyo ni wewe tu ndugu yangu, natumaini wengi tumeshachoka na nyumba za kupanga, tunapendelea tukae sasa kwenye nyumba zetu. Na ili tukae kwenye nyumba zetu tunakuja kutapeliwa sana nyumba, tunakuja kutishika na rangi ambayo imepigwa kwenye nyumba, tunakuja kutishika na mikato ya vyumba nini, lakini kuja kuangalia kiundani kwenye akili ya kifundi wamekuja kugundua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yamefichwa tusiyoyajua. Na ili uweze kuyajua basi msogelee fundi kumkabidhi tatizo lako ili uweze kupata suluhisho ya nyumba yako. Moja kati ya kuzingatia, tambua kwamba nyumba umeenda kuinunua pesa za kutosha sana. Je, upo tayari 200,000 300,000 iweze kuharibika kisa dola 50 ya insurance ya mwezi? Piga hesabu yako ili uweze kumtafuta fundi, aidha usimtafute. Mimi naitwa Nicholas, kijana wa kutokea hapa Bowling Green, na hii ni BG Online TV.
Sisi mteja lazima arizike na kazi zetu, sio wale ambao wana fundi wa njaa. Naomba 5,000, naomba kwa mfano ningekuwa fundi, wengine wanasema 10,000, naomba 5,000 kwanza. Mimi nafanya kazi, hafu mama akirizika au baba au kijana bado wanalipa. Tofauti na hiyo ndo nzuri, inakuhakikisha kwamba huyo fundi kwa kweli anafanya vizuri. Na ingine mama ambayo labda hutambui, kila chumba kinatakiwa kiwe na dirisha. Unasikia, kila chumba. Ndio maana pale nikaweka dirisha la kutosha, ambapo pakitokea umeme au shortcut, watu moto na mtu anaweza kutoka nje bila kurudi huko. Na ingine ofa mama nitakuwekea, kila chumba lazima kiwe na ile fire ile ule wa kulia ambayo uko connected na umeme. Na ingine hapa mama nitampa vifaa, unaona ni vipya, hakuna vile vya kusema taenda kununua vilivyofanya kazi, tunavichukua sokoni vipya, tunaleta tunaweka kwa nyumba yake.
Sana mimi nashukuru sana kwa fundi, nashukuru sana.
Ndio.
Nyumba yangu inapendeza, kumbe napata chumba mbili na choo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Yeah.